Baba, karibu baba,
Amemaliza eti. Watu wenye maneno machache akizungumza hata yeye amejitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa naomba nikuulize maswali haya kidogo. Kabla sijakuuliza maswali, kuna maneno haya. Na maneno haya ambayo nitakuuliza, nitayasema. Biblia inasema kama Hana alivyomleta Samueli kwa Bwana, na kama Mariamu na Yusufu walivyompeleka mtoto mchanga Yesu kuombewa hekaluni, vivyo hivyo yawapasa wazazi kumwekea Mungu watoto wao. Katika kutenda hivi, wazazi wapaswa kuwa na kusudi la kumlea na kumwongoza mtoto wao katika njia za haki. Pasipo kuwa na kusudi hilo, basi tendo hilo la kumweka wakfu kwa Mungu halina maana. Baada ya kuzaliwa kwa mtoto, haraka iwezekanavyo aletwe kanisani ili aombewe na kuwekwa wakfu kwa Mungu na mchungaji machoni pa mkutano ambao watakuwa mashahidi wa nadhiri ya wazazi. Yawapasa wazazi wote wawili, ikiwezekana wawepo au mmoja awepo kuweka nadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina swali kidogo ambalo nataka nikuulize wewe mama. Kuna swali moja ambalo nataka nikuulize wewe mama uliyemzaa mtoto huyu. Je, ni mapenzi yenu wote wawili kumuweka mtoto huyu kwa Bwana? Nina swali lingine la pili. Je, mtaweka nadhiri ya kwamba mtamlea mtoto huyu katika kicho na mafundisho ya neno la Mungu, na kwa maneno yenu na kwa matendo yenu, kwamba mtamlea katika njia za neno la Mungu kutoka utoto wake hadi atakapokuwa mtu mzima?
Wewe ni mtetezi wangu, nitakaa na wewe tena, siogopi chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, naomba nimuweke mtoto huyu Alfonsi, nimuwekee mikono na nimuunganishe na madhabahu hii. Alfonsi, sasa wewe kuanzia leo ni moja kati ya waumini watakaosimama katika madhabahu hii, nami kama mtumishi niliyopewa kibali cha kuihubiri Injili, ninakuweka wakfu kuanzia leo ya tarehe 7 kwamba utakuwa ukiwa unaitambua madhabahu hii. Alfonsi, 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 wewe ni moja kati ya washirika watakao maabudu Mungu katika madhabahu hii. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe umenipa baraka kwa mwaka huu. Nimeombea watoto wengi ndani ya kanisa hili, nami nina kila sababu ya kusema asante Baba yetu. Kila mtoto niliyemwombea akiwa tumboni mwa mama yake, hakika Baba, imefika hatua ya kuweza, e Mungu, kumwombea sasa akiwa mikononi mwangu. Nami leo ninafurahia kumkamata mtoto Alfonsi. Baba, ninaomba mfalme, amani yako iwe pamoja naye na ulinzi wako uwe pamoja naye siku zote za maisha yake Bwana, atakapokuwa awe tunu na awe baraka kwa kanisa na hata kwa wazazi wao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na mimi ninajua bado nitaelekea kwanza upige picha mama, mbona haraka sana? Na mimi ninajua kwamba Mungu bado ananipenda na ninatamani kuendelea kukamata tutoto. Najua kuna tungine tuko njiani, tungine tuko matumboni, tunacheza cheza huko, nami nitamshukuru Mungu nikiendelea kutukamata. Haleluya. Amina. Mbarikiwe wa mama na ubarikiwe Mama Alfonsi kwa kutuletea katoto kazuri, kapole, kanyenyekevu. Na Mungu awabariki wewe na mume wako. Amina. Asante. Sasa unaweza kuondoka. Haleluya. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen. Hebu sasa niombe tuweze kusoma maandiko matakatifu. Tuna vitabu viwili tu leo. Tusome Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 4. Haleluya. Yeremia 17 mstari wa 9 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka leo tuzungumzie habari ya moyo. Sema, tunazungumzia habari ya nini?
Moyo.
Ya moyo. Moyo ni mashine. Moyo ni kitu kinachosukuma, kinachosukuma damu. Haleluya, katika mwili wa mwanadamu. Amen.
Amen.
Sasa tunazungumzia moyo. Niombe kama utakuwa umefika, Wewe unaweza ukasoma ule mstari wa 9 uishie mstari wa 14.
Biblia inasema Yeremia 17 mstari wa 9.
Ndio.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua?
Ndio. Soma vizuri vizuri.
Okay.
Usisome kama gazeti, sema kwa vituo. Hata kama sijazungumza watu waelewe.
Nitarudia. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huu wa mwanadamu ndio mdanganyifu kuliko vitu vyote.
una ugonjwa wa kufisha,
Huo huo moyo una ugonjwa wa kufisha.
nani awezaye kuujua?
Kwani ni nani awezaye kujua moyo wangu? Ni nani anayeweza kujua moyo wako jinsi ulivyo?
Mimi Bwana nauchunguza moyo
Biblia inasema Mungu ndiye anayeuona moyo.
na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
Yeye anaangalia yale mawazo ya wanadamu, na yeye hutoa, hugawa vile ambavyo mwanadamu anahitaji yeye,
kiasi cha matunda ya matendo yake.
kiasi ambavyo yeye mwenyewe anamtendea Mungu.
Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa,
Kuna neno moja hapa linalozungumza kwamba kama kwale anavyoweza kukusanya vifaranga vya mwingine,
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali,
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali kwa udanganyifu,
wala si kwa haki.
wala si kwa haki.
Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu.
Ndio.
Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. 13. Ee Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga.
Hawa watu watakaojitenga na Mungu, majina yao hayataandikwa kwenye kitabu cha uzima, isipokuwa majina ya mtu ambaye anatenda dhambi, mara zote jina lake linaandikwa kwenye mchanga.
Kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo, nami nitaponyeka.
Nami nitaponyeka,
Uniokoe nami nitaokoka,
uniokoe nami nitaokoka.
kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Wewe ndiwe sifa zangu.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo huwa ni mdanganyifu, na moyo huo huo una ugonjwa wa kufanyaje? Sikiliza nikwambie, nizungumze maneno machache sana juu ya moyo uliomo ndani ya boksi langu, uliomo ndani ya boksi lako. Moyo huu ni mdanganyifu sana, kwa sababu hakuna mtu anayetenda dhambi isiyopitia kwenye moyo. Haleluya! Moyo lazima upokee. Moyo ukipokea unapeleka kwenye akili. Akili ikipokea inapeleka kwenye viungo, viungo vinatenda. Haleluya! Kwa hiyo shida ni moyo. Moyo huwa ni mdanganyifu, na baada ya kuwa mtu ameingia dhambini, huwa tayari yule mtu anakufa kabisa. Amen. Nazungumzia, nataka nikwambie, nikisema mtu anakufa kabisa, kuna vifo vya aina. Amen. Kuna mtu anakufa kimwili, tunaacha kumuona kabisa. Haleluya. Hicho nacho ni kifo. Lakini Biblia inasema kuna kifo kingine. Unapoanza kuabudu sanamu, unapoanza kuabudu mizimu, unapoanza kuabudu masambwa, unapoanza kuabudu maholelo, unapopelekwa chini ya miti, maana yake unamtenda dhambi Mungu. Mungu anakuacha. Na wakati ule unapofanya hayo mambo umekufa. Haleluya. Wewe umefanyaje?
Umekufa. Katika ulimwengu wa roho huhesabiki. Biblia inasema juu ya Adamu na Eva walipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, tayari wale watu walikufa kuanzia wakati ule ule, na walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Haleluya. Haleluya. Walifukuzwa kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Wakapelekwa mbali kwa sababu tayari ni maiti. Lakini hebu sikiliza. Biblia imesema hakuna dhambi inayoanzia wapi? Inayoanzia mguuni. Dhambi inaanzia moyoni. Unaanza kuwaza ufanye kitu gani? Unaanza kuwaza kama wewe una dhambi ya uzinzi inayokutesa, wewe ni baba, ni kijana, dhambi hiyo inaanzia moyoni, haianzii popote pale. Haleluya. Kama wewe ni muongo, uongo unaanzia moyoni. Maana yake unaanza kuwaza ukamdanganye mtu fulani, huo uongo unaanza moyoni, na baada ya hapo ndipo pale unapokwenda kutekeleza, na ukitekeleza, Biblia imesema wewe umekufa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wewe umefanyaje? Umekufa, kwa sababu mwanadamu mara zote anapokuwa ametenda dhambi huwa hajiamini, hata anapotembea hajiamini. Amen. Kwa nini hajiamini? Kwa sababu tangia mwanzo Adamu alipotenda dhambi hakujiamini, alimwogopa Mungu, akaenda kujificha kwenye vichaka, kwenye matunda yaliyomo katika ile bustani, akajificha, akafikiri hata Mungu hamuoni. Mungu alipokuja akamwambia Adamu, uko wapi? Akamwambia, Bwana, nimejificha. Kwa nini umejificha leo? Haleluya. Kwa sababu niko uchi. Haleluya. Kumbe utukufu wa Bwana ni nguo kwetu. Haleluya. Utukufu wa Bwana ni nini? Ni nguo. Ukitenda dhambi unaonekana kama ni mtu wa ajabu. Haleluya. Moyo wako hauliziki kabisa na unajielewa. Haleluya. Mama mke wake na Konrad pale, yeye mwenyewe amefika madhabahuni, Roho wa Mungu akamshuta, si ndivyo? Na akasema mimi niliasi, si ndivyo? Nani alimwambia eti umeasi? Ni nani alimwambia? Si Roho. Mimi niliasi, lakini hebu tazama, aliasi lakini ameng'ang'ania. Alipoona watoto wake wanaimba na yeye ameenda kusimama. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna chembe chembe ya neno la Mungu, na Mungu anamhitaji ni yeye sasa kusimama na kuonyesha msimamo wake. Lakini kama atashindwa, maana yake tayari atakuwa wa hivyo hivyo milele na milele. Kwa hiyo moyo una ugonjwa wa kuficha, na moyo ni mdanganyifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, ngoja nikwambie, usije ukachanganya mambo mawili, moyo na roho. Sawa? Si tunaelewa? Moyo ni kitu fulani ambacho kinatengeneza kuunda dhamira ndani ya mtu, lakini roho, haleluya, roho ni mali ya Mungu. Haleluya. Yaani roho ni pumzi. Kiebrania roho imetamkwa kwa lugha ya Kiebrania kwamba ni ruch au poima. Maana ya neno ruch au poima kwa Kiebrania maana yake ni upepo usioonekana. Haleluya. Ni upepo, ndiyo roho. Ndio maana roho anapoingia ndani ya mtu hakuna anayemshuhudia kwamba roho ni wa namna gani. Maana yeye ni poima, yeye ni root, yeye ni upepo. Amen. Na roho